Nyinyi mnanisikia?
Hiya guys, back to our YouTube channel. Ensure umelike video na nasema asanteni sana kwa hizo likes zenu, na wale wageni pia ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini ili tuwe familia kubwa zaidi. Najua tu hii video inaenda kushika moto wakati ambapo William Ruto amekuwa humiliated pale upande wa Ukambani. Najua utasahau kulike, na nikaona nikujulishe mapema uweze kunilaikia ili uweze kurekomendiwa kwa watu wengi. Kwa hivyo guys, without wasting time, President William Ruto ako upande wa Ukambani for 5 good days tour. And huyu jamaa anatuambia anafanya miradi upande wa Ukambani, sio siasa. And venye tunaongea, nilikuambia Rais William Ruto hakuna siku ataingia mahali without any bribe. Kama hajapeana do hiyo place, watamuboycott. Hakuna mtu ataenda pale. Na usisahau wakiboycott hivyo, picha za State House zinaharibika. Itaonyesha kwamba watu wa Ukambani hawapendi rais. So ni lazima William Ruto alikuwa apeane do ndo hawa watu waingie kwa hiyo mkutano wake. Picha za State House ziwe sawa. Wakati zinapostiwa, Wakenya waone kweli rais anapendwa Ukambani. Unaona watu wangu? And usisahau Stephen Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua wanaingianga places. Na ukiingia hizi places hakuna siku wanatoanga do. Hao watu huwa wanakuja wenyewe. Unaona, wakisikia tu Rigathi Gachagua hapo kama Stephen Kalonzo wanakuja wenyewe. Bora tu apate tarehe. But for President William Ruto kuna wale wabunge wanatangulia kwanza kwenda kupeana do. In fact nimeona kuna wamama pale walikuwa washalipwa tayari ili wakuje wazungumzie mambo ya rais ambaye amejaribu kuyafanya pale. Unajua ukweli wa mambo, hakuna kitu rais amefanya pale. Juu watu wa Ukambani washa join Stephen Kalonzo Musyoka na wako pande wa opposition, and William Ruto is regretting. Na in fact anatuambia yeye amechelewa kuja kwa convince waingie ndani ya serikali. Sikiza.
Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa mnisikize vizuri. Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwakujia. Niliwaacha mkatembezwa na watu wengine, mkazamishwa kwa upinzani, si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa na muwatangazie, mwambie Ruto amefika hapa, amesema mambo ya upinzani imekwisha.
So, kuna wale wamama walikuwa pale wakianza kusifia, walikuwa pale na walikuwa washalipwa wakuje wafanye nini, wahutubie jinsi ambavyo rais amefanya mambo yake. Na ukisikiza vizuri, rais it's like alikuwa anajaribu kuwa force. Hii barabara ilikuwa mbaya. Na imekuwa mzuri saa hii. Sikiza.
Zamani tulikuwa tunaweka mboga zetu kwa mchanga, soko iko kule juu, tulikuwa tunaweka kwa mchanga, vumbi, lakini saa hii tumeendelea sana, tunaweka juu, hakuna kushika vumbi, na ni very neat na smart, na hatunyeshewi. Tulikuwa tunafunga miavuli, umbrella juu ya jua, huku Mwingi North jua ni mingi, lakini saa hii wakina mama wa mama mboga wameonekana. Vile ulikuwa umesema bottom up, saa hii tuko juu. Hata mboga tunaweka juu na tunashukuru, tunaendelea poa. Saa kwenda nyumbani tunaweka hapa chini na tunafunga. Hakuna kupembana. Yes.
Salama eh? Very good. Ehe. Nyinyi ndio watu wa hapa.
Karibu huku kwetu. Eh.
Hii daraja mniambie maneno ya hii daraja. Ilikuwa inasumbua?
Sana kabisa.
Ilikuwa inasumbua?
Sana.
Ilikuwa ina kupita hapa ilikuwa shida.
Shida sana.
Kubeba watu, magari. Kubeba magari, kubeba watu. So mlikuwa mmeuliza serikali itengeneze. Si ndio? Na nilikuja hapa wakati mwingine, sijui kama mliniona ama nyinyi ni wageni. Nyinyi ni watu wa hapa?
Eh.
Nyinyi mbona mnakaa kama wageni?
Si ni wazaliwa wa huku.
Eh?
Si ni wazaliwa wa huku.
Okay, so nilikuwa hapa Kitui. Ndio mkaniambia hii barabara mnataka itengeneze na hasa hii daraja. Si ndio? Sasa tumetengeneza, imekuwa tayari. Si ndio? Na nimekuja kuangalia kama iko complete. Mnapenda ikae namna hii?
Eh.
Lakini sasa tusukume barabara ipande kwa ile milima.
Eh, Masokani.
Pale kwa inaitwa Kikoko ama?
Chambeke.
Chambeke, alafu iende Kikoko.
Na hii ya Masokani.
Ehe. Mnataka tena iongeze ya Masokani?
Na mwingine hapo ukipita hivi.
Kuna bridge imevunjika mbaya kabisa.
Wapi hapo?
Hapa a kilometer from here.
Inaitwa Mwangine.
Mwangine. Imekatika kabisa.
Haya, waziri, kuna nasema kuna bridge nyingine tena imeleta shida pale inaitwa
Tunateseka. Hapa Mwangine a kilometer hata tunaweza hata tembea tukafika.
Ni hata Sio mbali.
Hadi uone venye watu wanateseka huko. Ndio maana tunakuja kuchelewa kidogo.
Haya. Oh, ndio mmechelewa.
Yaani gari hazivuki na maji.
Haya, acha lakini ile ilikuwa ya muhimu, hii ndio ilikuwa inasumbua zaidi. Si ndio?
Lakini ile inasumbua sababu sisi watu wa mlimani.
Inasumbua sana.
Haya, acha tutaenda tushughulikie hiyo pia.
Asante sana.
Tuendelee.
Asante sana.
Shida, eh? Okay. Otherwise nimeshukuru sana. Mmenikaribisha.
So ukisikiza vizuri utakuja kurealize au watu walikuwa wamelipwa, in fact hata maybe sio wakazi wa hapo. Then umesikia rais akisemaje? Nyinyi wenyewe mlichelewa. Kumaanisha moments ambazo wananchi wa pale Ukambani waliamua kuungana na Rigathi Gachagua plus Stephen Kalonzo Musyoka, ndio William Ruto aliamua kuneglect hiyo county. Unaona watu wangu, kulingana na mimi venye nimeelewa President William Ruto, mlichelewa wenyewe. So now tunaangalia mbunge wa pale Kitui, Mwingi North. Huyu mbunge wakati ambapo alipewa kuzungumza, kitu ya kwanza aliambia rais Wakenya wenyewe watamua. Juu pia wamejua huyu jamaa ndio tunakuja kuongea hapa juu, but ukweli wa mambo sisi tuko upande wa opposition. Sikiza.
Haya, asante, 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 asante. Ni mubea muno, ni mubea muno. Your Excellency, karibu sana Kamugongo. Baitwe nyumwe yaseo. Mutu eneza. Mwana musumbi. Be makosa musumbi kuka Kamugongo. Tinyu mumbi yenu kene laki musumbi. Kana ndonga mumbi yata. Mumbi yenu kene ni laki musumbi. Your Excellency, hawa watu alipigia usiku wakaniambia tunasikia rais anakuja Kamugongo. Na wakaniambia sisi ndio tulikuchagua. Tunataka ukuje ukue mbele ndio umkaribishe rais. Kama kuna mtu anaona kama kuna makosa, basi mimi sina apologies. Hao watu walinichagua na wakaniambia nikuje leo. Ya pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu hii barabara mimi nimeandika barua kwa ministry na nikaita former DG Mundinia, nikamwambia kwa nini barabara inatoka Mwingi inafika Kamuongo, inaacha Kiraka hapo, inaenda inaanzia Kandwia, inaenda na huko mbele. Hao watu wa Kamuongo kaniuliza kwani tuko Kenya gani? Nikapeleka mswada huko bunge, na sasa leo nakushukuru rais, sasa hii connection itakuwa continuous na kutoka pale Twemiwa, kwa sababu walisema imefika Kyuso lakini imefika mahali inaitwa Twemiwa. Kutoka hapo kwenda Sekuru is about 18 kilometers. Nimepeleka petition kwa Kera na DG anajua hiyo maneno, na sasa umeconfirm ya kwamba inaendelea. Asante sana. Hii soko iko hapa Kamuongo. Watu wako walinipigia simu wakaniuliza, mheshimiwa, tuko na soko ya Mwingi North, unataka tuweke wapi? Na tukapiga mahesabu, na hii soko umeanzisha leo Kamuongo itasaidia watu wengi, kwa sababu Kamuongo iko katikati ya Kyuso ward na Mumoni ward, na wa MCA wa Kyuso wako hapa, wako hapa. MCA wa Kyuso wako hapa na MCA wa Mumoni ako hapa. Hii ni soko ya ma MCA wawili. Kwa hivyo asante bwana rais. Maneno ya stima nimekuambia tuko hapa kwa holding room. Nimekuambia tuko na 44 project ya last mile connectivity, na kuna ile ilionchwa na Opiyo Wandayi hapa Mumoni, na nikakumbusha kwamba Tiaka Mudhale location stima imekaa more than 14 15 years. Kwa hivyo hiyo utusaidie, na umesema utafanya. Nikakumbusha haya maneno ya Thagishu DCC residents, ukaniambia ni tick, na ile gari ya Tharaka Girls lazima niseme, umeniambia iko sawa. Na Mheshimiwa Kithure Kindiki amesema ile sub county ya Ngomeni utapeana hivi karibuni, ama namna gani ndugu yangu? Kwa hivyo ya mwisho mimi nasema, yangu ya mwisho nasema ya kwamba kuna barabara inatoka hapa inaenda huko Irira, inapita hapa katikati, inataka unasema hiyo barabara wamepiga hesabu na wameweka budget. Kwa hivyo Your Excellency, ukimalizia hii kubwa kubwa, hata hii ndogo ianze polepole, sababu najua sahani yako imejaa. Ile maneno tuko nayo ni mingi, tukianza kukuhesabia hapa siku itaisha. Na kuna ingine of course ya kutoka Kanduya kwenda Kasei, ile umeonyeshwa na DG Kimeli, amekuonyesha ile ya kwenda huko Ishiara. Hiyo ni barabara nyingine ya kwenda pande ile ya Tharaka County, sub county. Alafu ya mwisho, Your Excellency, nilikuwa nimeandika barua kuhusu hizo titles ambazo generali ameleta was PS Korir. Unajua tulikuwa naye bunge. Nilikuwa nimeandika barua kwa sababu hizo title hizo 15 16,000 zilikuwa zimekwama hapa kwa survey. Lakini leo nataka kushukuru wewe ya kwamba umeleta. Mimi sitakuwa na mambo mengi, maneno ya siasa saa hii ni siasa, ni wakati wa kufanya maendeleo. Wewe ulichaguliwa kama mimi, na wewe ndio rais wa Kenya saa hii, na mimi ndio mbunge wa Mwingi North saa hii. Ikifika 2027 hawa wananchi watafanya decision, wakiamua nirudi nitarudi, wakiamua wewe urudi hata wewe utarudi. Mungu akubariki.
Na nyinyi wenyewe ndi ninyi ambayo ni nyinyi. Semeni ni nyinyi, semeni ni sisi, mtaamua, ama sivyo? Ni
So rais akaendelea, sikiza.
Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one time, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao, si walichelewa, si niwanyorosha. Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani, kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake, ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutam tutam. Si ndio? Si kila mtu hapa anataka tutam. Si hata Junior anataka tutam. Ama unataka one time? Unataka tutam. Si ndio? Si kila mtu apatiwe tutam. Tuendelee na kazi. Si Mutuse apatiwe tutam. Tuendelee na yeye mbele. Ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni?
So expect President William Ruto kuwa convince kabisa, atashusha kila kitu chini ili mwananchi wa kawaida aweze ku access, ili yeye aweze kupata second term. Akishapata second term, then anaanza kurudisha doo zake, then anaanza kunyima vitu ambazo yeye amejaribu kupromise saizi. Kama William Ruto alikuwa anawapromise 2022 and now hajafanya anything, do you think kama atasecure second term atafaulu? Never.
The initial promise, why we moved from NHIF, where people were paying almost the same amount irrespective of the income that you earn, to a graduated payment system. The promise made by none other than the head of state himself, and in fact I remember the words that he used, that Harambees for raising hospital bills would be a thing of the past because the medical scheme that we are going to put in is going to cover healthcare for all. And there was no rider. At that particular moment in time, nobody told us, Honorable Speaker, that it would be for 10% or a portion. That is the justification, Honorable Speaker, why my contribution moved from less than 1,000 to 33,000. And he was telling us that those of us who are able to pay more should do so, so that Harambees are a thing of the past. Are Kenyans still holding Harambees to fund Medicare? Yes, they are. Therefore, SHA is not working. Thank you, Honorable Speaker.
No, honorable senators. Honorable, order, order, honorable senators. Honorable senators, we just to guide the House. Sitting in Turkana County, we went through a set of laws that gave birth to SHA. And therefore, the matter of SHA is no longer based on a promise that was made somewhere. It is based In the law. So in that particular law that this House took part in passing, did you pass in that law that when someone checks into a hotel, or if someone becomes sick, or someone undergoes a certain procedure, and the bill comes, for example, a million, under that law, did you pass that the entire amount was supposed to be covered by SHA, or under the law you passed, it was a percentage of the total amount? I want to be referred to the law, not to a promise that was made somewhere.
Speaker, if you remember, and the Hansard can bear me witness, I am one of those people who opposed this particular legislation, Honorable Speaker. And there is something in law called obtaining by false promises and pretenses. Speaker, even as late as 2 weeks ago, the president was telling Kenyans that if you go to hospital and you are asked for money, you report that person to the nearest police station. So, on what law was he basing that promise? He must understand, Honorable Speaker, that when you speak from the office of the president, that is not a position. In fact, the law is that you are not allowed to give information that is misleading under the Public Officers Ethics Act. The question then we have to ask, Honorable Speaker, the promise that was made, the perception that has been created out there, whose problem is that? Personally, I voted against that law, and I brought amendments to that law on this particular floor, including one to cap the limits of the contribution. But they told us, no, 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 increase your contributions so that those of us who do not have income are able to get free Medicare. That is how it was sold. If that has changed, Honorable Speaker, let us be told. But I know what I voted against on this floor. I know the amendments that I brought, and some of these hecklers here are the ones who voted for this law, and they are here telling us SHA is working. And people are dying in the States.
Senator,
But
order, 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 honorable senators, order. Now, Senator for Nairobi City County, kindly withdraw the word heckler. A few minutes ago, somebody, the senator for Nandi, referred you to a heckler, and I refused that term to remain on the Hansard. Kindly proceed to withdraw that.
yes, Mr. Speaker, they say what's good for the goose is good for the gander. I will withdraw heckler and replace with heckling.
Very well. Now, honorable senators, we have procedures in this house. The senator for Nairobi City County rose to inform the senator. Yes, but there is a procedure. If you have more information you want to inform the senator for Mogeni, you ask to inform, I will allow. Otherwise, I cannot just open this debate. But honorable senators, Senator Mogeni, just take your seat. I think, honorable senators, it will help us and it will help the House and the country if we take time to look at the laws that we passed. If we can be able to look at the laws that we passed. Because if you look at the law, the order, honorable senators, okay, let's take time to look at the law. It will save us from the kind of exchanges that I've seen. Senator Mogeni, you may proceed.
Mr. Speaker, if you go to the answer, if you go to the answer, Mr. Speaker, how can I be informed by
Senator Mogeni, there are